Huku Germany nilikwambia ukishaoa mzungu ndio utajua tabia zake. Saa zile mmeoana. Akiwa Afrika, as in kama mmemeet Africa, wanakuanga wazuri. Ah. Hakunanga mzungu mzuri kama mwenye mmemeet Africa. Sasa mnajuana juana nini na nini, mna mingle. Kesho mko KWS, kesho kutwa mmeenda Samburu, hiyo wiki ingine mko Masai Mara. Wazuri. Hey, kwanza mwanaume anakutreat vizuri. Eh? Mpaka anakuuliza nini unataka? Kuna shida gani madam? Eh? You are the princess. Kama ni dem mzungu anakulipia kila kitu. Sasa wewe ni mwanaume, hujailipia anything na dem maisha yako yote. Upata kamzungu kamekam Afrika, kanakulipia kila kitu, hoteli, nini. Hujaipanda zile magari za tourist, zile ma Land Rover ama Land Cruiser. Uko pale juu na hizo nini zao. Watu wildlife zikipita. Hey, wildebeest migration from Lake Tanganyika kule Serengeti mpaka Masai Mara, unaenjoy maisha, eh? Mzungu amekupenda. Sasa mna date. Dating process inakuanga very smooth, unaenjoy tu. Hey, sasa wacha sasa muoane sasa. Mmefanya harusi. Bado ni kazuri, haka ni kazuri sana. Where's your mother? Hey, where's your cousin? Where's your brother? Anako very friendly. Mnajuana vizuri. Mpaka mnafanya harusi, mnaamua kufanya nini? Harusi. Hey. Mwanaume ndio huyo tena, anakupeleka vizuri maisha. Dem sasa. Hujaipanda yacht, unapeleka Mombasa nini na nini. Sasa mmeoana. Sasa umekaa sasa Germany sasa. As a wife, as a husband. Now you know the true character ya wazungu sasa. Hey. Kama hujui kupika utakula takataka maisha yako yote. Kama hujui kufua nguo. Buda, itabidi sasa umeanza kufua nguo. Kama hujui kutengeneza nyumba. But si wote wabaya na si wote wazuri. Kuna wazungu they will teach you something in life, na kuna wazungu you will teach them everything. So kama hey, amekuja huku na hajui kupika, utakula Indomie maisha yako yote mpaka ushangae, kwani huku tuko India ama tuko Pakistan ama tuko Thailand. And then kuna wengine ni wachafu. Jamaa akiamka tu hivi, passport. Tss, tss. Anakuambia huku Germany maji ni expensive, so kuoga si rahisi. Sasa upate ana smoke na ni mchafu. Utasikia kurudi kwenyu. Hii Germany inakupitanga proper character development. Sasa ndio unajua sasa character ya mtu venye anaishi, venye amekuwa anaishi. Kama wewe ni dem amekuta nini Germany, so unakaa na mama yake anaishi juu, nyinyi mnaishi hapa katikati, alafu sister yake anaishi huko chini. Sasa ni wewe ndio mbochi. Wewe ni dem sasa. No slay queen ile Afrika ukipelekwa sijui yacht nini na nini imeisha. Umefika sasa Germany. Sasa wewe ndio kambochi. Ukiamka unaanza kule juu kwa nyumba ya mama yake, uoshe kila kitu, tandike kila kitu vizuri. Kuja hii yenyu, apartment yenyu tengeneze vizuri, jikoni, uende huko chini. Ikiwezekana tena uwapikie. After umewapikia tena, uwaserve maybe, unacheki. So unapatanga ndio anakupenda ndio, but mama yake akisema you are not a good person, anasikiliza mama yake. Kijana lazima asikilize nani? Mama yake. So unapata kama mama yake ni mracist hakupendi, tumia maisha yako yote huko Germany. Slay queen. Sasa maisha yako iko hatarini. Maisha yako ilikuwa unaishi Kenya ile slay queen, saizi imeisha. Sasa wewe ni bibi ya mtu huko Ujerumani, uko na bwana yako, uko na mother-in-law na kila mtu. Na kama wewe ni boy, kuna ile toxic masculinity ile mnasemanga mimi nikawa hata siwezi ingia jikoni. Mimi hata nikiwa mgonjwa, hata bibi yangu nini akiwa mgonjwa na muamsha, ende anichukulie maji nimshikie torch. Unafika huku wewe ndio dem sasa. Unapikia watoto, Unawaosha, unapeleka kindergarten, tena unarudi nyumbani, uingie job yako, tena utoke, ukuje tena uwapikie jioni. So unapatanga huku hakuna kazi ya mwanaume ama ni mwanamke. Nishawaambia mara mob. Huku kuna gender roles ati hii ni ya huyu, hii ni ya hii gender ingine. Nyinyi wote mko same kwa hiyo nyumba. Ukitoka chuo ama job, watu ndio hao, food ndio hiyo, kuosha nyumba ndio hiyo. Mwenye afika wa kwanza anaosha nguo kwa nini, kwa mashine huko chini, lazima utoe juu sort upeleke tena huko chini, tena urudishe. So unapatanga most wanaume huko ndio hupika juu. I think wanajua kupika. Alafu sasa bibi zao tu ni kurelax kwa simu, chatting with the love of their life, eh? Na udaku na bestie, wanaenjoy tu maisha. Wewe tu utapo jikoni, steam inakumaliza, steam inakunyonga. Juu uko Germany. Hey, hey. Hii Germany usipokuwa mjanja, lazima sasa nataka kuwa show ukipata mlami, ishi naye Kenya kiasi. Like husband and wife, hata kama mna date. Komboa nyumba yako Kenya, mwambie akuje for one month, muishi pamoja, uone character na kila kitu. Kama ana smoking ni chain smoker unajua, kama ni mlevi unajua, kama ni mchafu unajua. As in, when you are signing up unajua bibi yangu ako na hii laziness ama bwana yangu ako na hii laziness ama ni hivi na hivi. So tena muongee kuhusu responsibilities na nini na nini, lazima mshare, muongee, mwambie mimi nitakuwa nafanya hivi, nitakuwa nafanya hivi na hivi, na yeye atakuwa anafanya hivi na hivi. Juu akifika huku ana relax, anajua sasa mtu wa kutumia amefika. Hmm? Juu unajua kwa nini kule Afrika mnanga pesa. Nyinyi you are very poor. So amekutoa kwa hell, amekuleta paradise. Sasa hii paradise ni must sasa akutumie proper. Ile huwezi fanya anything, huwezi rudi kwenyu, huwezi fanya nini, ushaambia watu mimi and Kenya adios. Mimi sasa ni Mjerumani, nimekuja huku kutafuta pesa na kila kitu. Kumbe unateseka proper kama umbwa. But si watu wabaya, kuna wazuri, kuna wazungu wa nini wazuri, eh? Ama unafika Germany, Wakenya wanakudanganya, hey bro, kitu ya kwanza nye unafaa kufanya sasa utafute kamzungu ndio mambo yako ivane. Na wewe umetoka Afrika vizuri na pepa yako umesoma vizuri, unajua na kama kusoma ama kufanya kazi. Sasa wale mademo kwa available ni tu tumzungu tufatifati tu tunaona round round hutu tunakaa drum drum. Wewe ndio huyo umeingia hapo pap. Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, huwezi hapa. Ushashikwa nini already. Juu ukitaka kuepa buda unateseka maisha yako yote mpaka 18 years ziishe. Nishawaambia mara mob. So kujanga huku unakuwa mjanja. Before uwe mlami, chunguza tabia. Usipochunguza tabia, utachunguzwa.